Yanapata kibali, wengine hayapati kibali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zipo procedures za kufuata, za kuzingatia wakati unaenda kumuomba Mungu. Na ndio maana nasema ninatoa haya mambo kwenye upepo, yaani ninatoa vitu kwa sala. Andika, andika kama unataka kuomba. Ukichukulia kawaida utakuwa hivyo hivyo. Wewe binti, kila siku unalukaluka hapa, andika. Uliovaa nguo ya kung'aa, lace material, nani wewe, nani wewe, wewe ulioko mama aliyeko nyuma, andika. Usinitazame, omba. Usitarajie kile ule mkono wa siku moja unafanya hivi dakika moja afu unaondoka, wakati ule mkono unakuweka hapa kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe siri ambayo hujui. Wakati ule mkono unakuombea ni vizuri, unakuombea unafanya vitu, lakini ukumbuke adui anakutegea kule nyumbani kupitia makwazo na madhaifu ulionayo. Udhaifu pengine ulionao wewe ni kusema uongo. Sema amina. Uongo wapi? Bado watu hawajaacha uongo. Udhaifu ulionao mwingine ni kukwazika. Mwingine hataki kukemewa, mwingine hataki kuonywa, mwingine hataki kusahihishwa. Kanikwaza, kaniuzi, misipendi. Tayari yale maombi yanafanyaje? Yanaondoka. Mwingine ni hasira, mpaka unajisifu unasema mimi hasira yangu huwa ikipanda. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni ya kwako, hutaki kuiachia hiyo, si ndivyo eh? Sio ya shetani wala sio dhambi, maana yake ni ya kwako. Mwingine anasema hasira yangu, kwa mwingine ni hasira. Kwa hiyo adui atakutega kwenye udhaifu. Mwingine ni tamaa za mwili, kakipita kabisa, ningekapata, yaani leo sijui ingekuwaje. Tayari ushaharibu mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unashindwa kustahimili, ukifika nyumbani watoto matusi, mbwa wewe, paka, mwangalia alivyo, umeshaharibu. Kale kanointi koti ambapo profeti amekupaka mafuta hapa na jasho likamtoka, nipe kitambaa na mimi naleta kitambaa nafuta kote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anajua huyu nitampataje, na pengine unaweza kukaa nako, lakini siku ya kwanza, ya pili, lakini kama unaweza kuomba ile usiku, pengine umevuruga, Baba naomba unisamehe, Baba ninakuja, yeye vilikuwa vimeshaondoka. Wakati unaomba vinafanyaje? Vinarudi, mambo yanakaa vizuri, lakini kwa sababu hauna ataki zinakuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona, ndio maana anasema haya nataka kuyasema nitayamwaga tu bure. Sasa unapotaka kwenda kumuomba Mungu, sawa, na ndio taratibu tunazozitumia mahali hapa. Amen. Kuna baadhi ya watu wakitaka kwenda kumuomba Mungu anakuja, Baba, kama wanavyosema hapo watumishi, twende mbele za Mungu tukamsifu Mungu. Lazima kwanza umsifu Mungu kwa sababu chakula cha Mungu ni sifa. Amen. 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 Kuna mtu anataka kunisikiliza? Kuna mtu anataka aombe? Kuna mtu anataka aende hatua nyingine? Kuna mtu anataka apate kitu? Wakati unataka kwenda kumuomba Mungu, lazima utafute namna ya kumshawishi Mungu ili aje akusikilize. Ili atume malaika wake ajibu maombi yako. Ili atume malaika wako apokee haja ya moyo wako. Ndio maana anasema mwaomba mwaomba vibaya hata hamwezi kufanyaje? Kupata. Si ndivyo eh? Sasa wana Baba, katika jina la Yesu nakuja Baba, anasema wewe nani? Wewe nani? Lazima utafute namna ya kumshawishi. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Umejiachia chumbani kwako, hata kama ni hapa kanisani, twende tukamwabudu Mungu. Wengine wako tunaabudu, wewe unatazama, unamshawishije? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima umsifu Mungu, umsifie kwa wimbo mzuri ambao wewe unausikia ndani ya moyo wako pengine. Amen. Na pengine ambao ukiuimbaga unasikia unacheza unatili, hata kama katoto kana kuvuta nguo wala hata ukasikii. Amen. Ukimaliza hapo unatafuta mwingine mzuri wa kumwabudu baba yako. Amen. Wakati huo ujue, wakati unasifu na kuabudu, hasira, vinyongo, madude madude yaliyoko pale nyumbani yanafanyaje? Eh? Haraka sana, kwa sababu unawaita malaika. Na kingine, wewe unapenda kuomba, lakini nyumbani kwako nyimbo za Diamond haziishi. Sijui bado watu wanasikiliza taarabu, sijui kama bado taarabu zipo. Dada Utajua wewe utanikoma. Kumbe naona picha na mama ana kitenge na elelelele na anaimba mlokole huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ulipita wimbo barabarani, watoto wa jirani walikuwa wana wimbo wanaofuatiza, nikasema wacha wewe. Haya ndio yaliyojaa. Na wengine mpaka kwenye mito ya simu zenu kuna hizo nyimbo, si ndio? Hapo na dhihaki. Si ndio? Kwenye mito ya simu, simu zikiita hapo naito. Ni kweli kabisa. Hapo na dhihaki nini sasa? Si uchague mmoja wa kumwabudu. Eti kama ni shetani au ni nani? Ni Mungu. Wengine wanasema kwani kuna dhambi gani kusikiliza nyimbo za dunia? Wewe usidanganywe. Amen. Wala usidhihakiwe, wala usitapeliwe, wala usiliwe. Hayupo Mungu wa namna hiyo. Yeye akasema yeye sio Mungu wa dunia. Wakati unasikilizisha hizo nyimbo, yanayokuja ni ayo ya wapi? Kwa hiyo kama ni simu yako, yanajihudhurisha na kukukaribisha na kukusogelea ni ya wapi? Siku moja mahali fulani zamani, kampa dada mmoja simu yangu. Bado vile vitochi vile vya bati vile. Dakika mbili anasikiliza nyimbo tena taarabu na niko kwao. Nikamwambia dada, samahani tena tuishie hapo na ukome. Simu yangu sio kusikiliza hivi vitu. Ukome, niko kwao, naishi kwao. Amen. Nisema atajua akinifukuza basi. Unachukua simu yangu alafu unasikilizisha manyimbo nyimbo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuta mwingine wewe hauna hayo, lakini unampa mtu mwingine anakuwekea hayo. Amen. Amen. Turudi kule kwenye mada. Kwa hiyo unasifu na kufanyaje? Na kuabudu. Hata ukiwa hapa kanisani, mwabudu Mungu katika roho na kweli, msifu Mungu katika roho na kweli. Baada ya kuwa umemsifu Mungu na umemwabudu Mungu, hatua ya kwanza usifu, hatua namba mbili mwabudu Mungu. Amen. Wanaoandika. Sawa? Hapo unaenda kuomba. Anayeandika, hatua ya kwanza msifu Mungu, hatua ya pili baada ya hapo mshukuru Mungu. Amen. Shukuru kwa kumaanisha. Hey, kaka uliyetoka Kenya, laiti ungenisikiliza. Fanya nimekuandika haraka faster. Maana huyo pembeni yako anachukulia kawaida, utamlipua dakika tu. Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hatua namba 3 unatakiwa kufanyaje? Kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa dhati. Baba nakushukuru. Hapa naona mtumishi anasema mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Wengine wapo wanasubiri waombewe. Tafadhali tamka kwa kinywa chako. Unapokuja hapa kanisani kwenye ibada, tamka kwa kinywa chako. Usifanye wewe usikii anayeongoza kiongozi. Ndio maana kuna kiongozi anaongoza. Hatujasema twende mbele za Mungu tukaombe. Hey, kila mtu aombe. Hajasema kila mtu aombe. Huyu anaongoza. Mshukuru Mungu. Na wewe shukuru. Baba, ninakushukuru kwa uzima, nakushukuru kwa uhai, nakushukuru kwa nafasi ulionipa, nakushukuru kwa nguvu, nakushukuru kwa uponyaji, nakushukuru kwa upendeleo, nakushukuru kwa wokovu. Nakushukuru Baba, mshukuru kutoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, katika hali yoyote ngumu unayopitia, katika matatizo mabaya unayopitia, katika mazito yote unayopitia, mara zote jifunze kushukuru. Katika hali yoyote ile unayopitia, unanisikiliza? Nasikia leo Mungu anasema weka pointi hapo. Katika hali yoyote ile unayopitia, katika matatizo magumu yote unayopitia, katika nyakati zote mbaya unazokuwa unapitia, mara zote jifunze kumshukuru Mungu. Katika wakati mgumu wowote ule, katika hali yoyote ile, mambo yamevurugika, hayaeleweki, ni mabaya kiasi gani, mpaka wa pembeni yako akikuona unamshukuru akuelewi. Katika nyakati zote, mara zote jifunze kumshukuru Mungu. Sikiliza, iko siri kubwa katika kumshukuru Mungu, hasa katika mambo mabaya mazito na ya kufadhaisha. Hey, sikiliza, unashusha uwepo wa Mungu, unashusha nguvu ya Mungu na unamshawishi Mungu zaidi katika zile nyakati mbaya ngumu. Unapokuwa katika hali mbaya, na wewe unamshukuru Mungu. Sikiliza, hizo nyakati ni ambazo shetani anapenda ulaani, si ndivyo eti eh?
Hizo ni nyakati ambazo shetani anapenda ulie na ukufuru, si ndivyo eti eh? Lakini badala yake wewe unamwambia Baba, ninakushukuru. Kinachofanyika kule ni kwamba ni nani huyu? Hata katika hali hii, hata katika mambo haya, hata katika wakati huu bado ananishukuru. Huu ndio moyo naotaka, ngoja nikashughulike na hitaji lake. Amen. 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 Katika wakati wowote mgumu, fanya zoezi. Ukisikia neno lichukue, litendee kazi. Nina ushahidi, una zaidi ya ushahidi. Amina. Nina ushahidi na zaidi ya neno. Unaona wakati ule Yesu maelfu yamemzunguka, chakula ni kidogo sana, si ndivyo eti eh? Mikate miwili tu, watu ni wengi, si ndio? Akusema Baba itakuwaje tunaomba, alisema Baba ninakushukuru. Wakati anamwambia Baba ninakushukuru, vitu viiachia. Wakati mgumu, wakati mbaya, saa zingine hata unasikia maumivu, na wakati mwingine umeomba na vitu hata vieleweki, mwambie Baba nakushukuru katika hali hii. Kupitia hali hii kuna jambo, nakushukuru Baba kwa sababu ni mzuri. Nakushukuru Baba kwa sababu ni Mungu. Nakushukuru Baba kwa sababu unanipenda. Sikiliza, jaribisha tu hata sasa hivi. Unaanza kusikia mwili una vibrate, unajaa, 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 unajaa na vitu vinalipuka. Amen. Amen. Hatua inayofuatia wakati unaomba, baada ya kuwa umemshukuru Mungu, naomba umwambie Mungu akusamehe.
Ndiyo.
Sasa mtu anasema Baba ninakushukuru, Baba ninasema asante, wewe ni mwema. Abigaili, tuwe pamoja, Mungu anakupenda sana. Baba ninakushukuru, Baba ninakupenda, Baba asante, katika jina la Yesu. Nakupiga shetani, nakupiga, nakupiga. Unampiga nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe baada ya kushukuru tu unaanza kupiga, unavunja, unavunja, unavijua unavyovivunja. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kupambana. Usipambane, lazima kwanza uombe toba, kwa sababu Mungu asikilizi kamwe maombi ya wenye. Kwa hiyo lazima ujitakase, na hapo usifanye dhihaka tafadhali. Unajua wewe uongo hutaki kuacha. Unajua wewe kusamehe watu huwezi. Unajua wewe kudanganya huwezi na hujaacha. Unajua wewe bado unapenda penda huko viuzinzi uzinzi. Mwambie Mungu kweli, Baba naomba unisamehe. Yaani kitu imeshanisumbua, Baba naomba unisamehe. Wewe ndio baba yangu, nisamehe Baba. Maanisha. Amen. Amen. Na wakati unatubu ile toba ya ndani zaidi, utasikia pia unajazwa nguvu, hata kama kuna mahali palikuwa panakuuma. Saa zingine ukiona unapitia hali nyingi na haziishi, ingia kwenye toba. Toba inamnyong'onyesha sana shetani. Amen. Mara nyingi watu wakiwa wanafunguliwa hapa, prophet anafungua muda, anachukua muda saa zingine anawaambia ombeni rehema, kwa sababu pengine kuna agano, kuna patano. Sasa hilo patano kwa kuvunja tu mara moja, ndio maana unakuta watu wanaweka mikono hivi au miguu hivi, anasema mimi nina agano na huyu mwanadamu, wewe unataka nini? Ile agano haliwezi kuvunjwa hivi. Kwa hiyo lazima rehema. Kwa hiyo Baba, naomba umsamehe, damu yako ile ya msamaha. Ukishaita msamaha, shetani anaumia, maana kwenye rehema kuna nguvu. Amen. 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 Kuna wana mambo hapa, kuna wana maombi, kuna waombaji. Ninawapata eh? Au ninawaacha eh? Baada ya hapo ninaenda haraka kwa sababu ya muda, ila ukitaka nifuate nitakusaidia kwa uzuri, kwa upendo, kwa furaha, tena kwa kucheka. Nitakupa na zile siri za ndani zaidi kwa sababu umenifuata, lakini pia nitakupa na maandiko ya kusimamia haya ninayosema. Amen. Baada ya hapa ya kuwa umeshaomba rehema, tafadhali chonde wasamehe waliokukosea.
Amina. Amina.
Amen. Marko 11 mstari wa ngapi wanafunzi? Eh? Anasemaje? Eti mwanafunzi mkubwa anasemaje? Marko 11:25. Anasema neno linasema kila, unasikia wanafunzi wangu, kila usimamapo kuomba samehe ukiwa na neno juu ya nani, ili Baba yenu wa mbinguni aweze kufanyaje? Sikiliza, kila umeomba hapa, Samehe. Umeenda nyumbani, maana yake ni nini? Kama kuna mtu amekufanyia kosa, chonde. Sawa? Kama kuna mtu amekukwaza, si ndio? Amekuhuzunisha, amekutukana, amekufanyia hivi, amekuibia hela hajakulipa, vyote, vurugu zote, anakusimanga, amekuloga vyote, mfanyeje? Msamehe. Ukiwa unaenda kuomba, msamehe. Hata kama yule mtu ajui, tafadhali chonde. Mwanaombi, unaongeza degree nyingine. Ehe, najua nilikuwa naambiwa kama huyo atacheka sana kwa ajili ya hizi. Kama yoyote yule msamehe, ni jirani yako, ni nani, samehe. Hata kama mimi nilikukaribia, wewe njoo hapa, yani kale kama mama kananikera, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Baba nina, kwa sababu gani? Shetani anajua wale kukwaza na Mungu anajua, wasije wakaweka kikwazo wapi? Mbele yako kwenye maombi. Neno nasema kama tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo na wewe lazima ufanyeje? Ili wewe uweze kufanyeje? Aya, baba yangu anapoteza, mshtue. Oyo. Ili na wewe uweze kufanyeje? Lazima usamehe, samehe. Pagumu hapo, nasikia kuna watu wengine mioyo mpaka inaumia. Samehe. Na ukiona, ngoja nikupe mbinu za kujua kama umeweza kusamehe au hujaweza. Na ukiona yule mtu unamuona, kesho yake unakutana naye, alafu unasikia bado. Amen. Amen. Msamehe, msamehe, hakuna kutoa, ng'ang'aniza mpaka uhakikisha amefanyaje? Ametoka. Usikalize watu, usikalize sura za watu, zinakuvurugia vitu. Amen. Malaika wanapokujihudhurisha mbele yako kukuletea baraka, wakiona vichwa vya watu vinachungulia kwenye moyo wako, wanafanyaje? Wanarudi. Umu amulike Roho Mtakatifu. Amen. Alafu duniani mtawaweka wangapi? Kila siku makwazo hayakosi, si ndivyo eti eh? Ndio maana anasema ole akwazae na akwazikae, kwa sababu anaweka humu, si ndio? Na ndio maana unamwomba Mungu nisamehe, pengine umewaumiza watu pasipo kujua. Baba, naomba unisamehe. Amen. Tumeelewa hapo eh? Baada ya hapo, mwalike rafiki yetu mzuri Roho Mtakatifu. Naenda kwa haraka haraka. Kwa nini umwalike Roho Mtakatifu? Amesema katika neno lake, wanafunzi wangu. Ehe. Warumi 8:26, wanafunzi. Wewe nyamaza, umeshajibu lako. Wanafunzi.
Kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu.
Yes. Mnasikia wanafunzi wangu wanapojimwaga? Kadhalika Roho hutusaidia nini? Udhaifu wetu, kwa sababu hatuwezi kuomba itupasavyo kama apendavyo Baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maneno yako namna hii hapo kwenye kumwalika Roho Mtakatifu, naomba tuelewane. Nikisikilizaga maombi, hata hapa kuna maombi nimesikiliza, nimesahau tu, ningekwambia. Kuna mtu akasema ita damu ya Yesu, na huyo alikuwa anaitikia naye sio akasemaje. Sasa why? Nina kazi ya kufundisha bado. Kwa hiyo hapa naambia mwalike Roho Mtakatifu, na unasema mwalike Roho Mtakatifu kwenye maombi, nao unaenda mwalike Roho Mtakatifu wewe. Au mwingine anasema Roho Mtakatifu shuka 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 shuka, alafu na magodoro na mablanketi. Roho Mtakatifu shuka shuka shuka, alafu shuka Roho Mtakatifu shuka shuka, Roho wa Baba shuka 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 shuka. Wewe ila anataka maelekezo. Amen. Amen. Shuka, jasho limeshakuchoka. Shuka shuka shuka, alafu blanketi pia ni nzuri pia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapenda tu shuka. Sikiliza, unamwambia Roho Mtakatifu nisaidie kuomba, niwezeshe, nitie nguvu. Mwambie niwezeshe, nitie nguvu, nisaidie, nipiganie, niongoze. Amen. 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 Kuna mtu ananielewa au namwacha? Tunaelewana eh? Yes. Kwa hiyo ukishamwalika Roho Mtakatifu, kama uko vizuri, utasikia unabadilika. Na kama una kipawa cha kunena kwa lugha, amen, namwambia Roho Mtakatifu karibu, majedebokala baba zintete, unasikia tayari anakamata kinywa chako. Amen.
Kwa sababu anasema kabla mjaomba mimi, si ndio? Nimeshajua. Si ndivyo? Sasa kuna mwingine ambaye ana kipawa hicho cha kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu atakamata kinywa chake, atanena naye moja kwa moja. Na wewe ambaye bado unaenda naye taratibu, isikusumbue. Roho Mtakatifu atakapokuja mwambie, nisaidie kuomba, nahitaji kuomba, nitie nguvu, pigana wewe, omba wewe ndani yangu, kaa ndani yangu, tawala moyo wangu, tawala fahamu zangu, tawala macho yangu, tawala akili yangu. Akujae, akutawale, afurike. Amen. Akishakujaa, akishakutawala, akishafurika ndani yako, hata mtu akufanye hivi. Wala Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wasimame wote wanakuzomea, wanakusema vibaya, wala Bwana Yesu asifiwe. Ile ni hatari. Amen. Amina. Na unapokuja kwenye ibada, kwa sababu Roho Mtakatifu amefurika, yule aliyoko mbele unasema leo huyu yuko fresh, naona malikitiki boshanda baba seke. Wakati wenzako wana wakati wa kuabudu au wa kusifu wenyewe wanapiga makofi hivi, wewe la shiki koko zipi bosa. Roho Mtakatifu anakupa vistaili mwenyewe kimya kimya, makiki kush. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu unaambia imba, ayupo, ayumo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Akakamziki kama huku vitu sio vyenyewe, na inawezekana Roho Mtakatifu yumo, ila umembana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaa, yule si ni mtu tu, sina wewe umpende Mungu ili uwe kama yeye. Eti jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi hata ziimbe hapo wala. Na mwingine unakuta mpaka anajisahau, anatikisa kidogo, akitoka hapa anaenda kwenye maombi ananena kwa lugha. Wacha. Najiulizaga kweli. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukusaidia. Baada ya kuwa Roho Mtakatifu amefurisha ndani yako, amefurika zaidi. Amen. Sasa jivike silaha na uweza wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio maneno yangu. Waefeso 6:10 na ngapi wanafunzi? 11. Inasemaje mwanafunzi mmoja wa Efeso 6:11? Ha? Wasaidie. Anasema vaeni silaha za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Sikiliza, unaenda kupinga hila za shetani. Kwa hiyo hatupigani katika, maana kupigana kwetu si juu ya damu na nini, bali ni juu ya falme, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hatupigani kwa mwili, tunapigana na vitu vizito. Kwa hiyo lazima tujivike zile silaha za kiungu. Amen. Nasema najivika uwezo wako, najivika nguvu yako, najivika mamlaka yako, najivika katika jina la Yesu. Hapo sasa wakati unasema najivika, unapewa misilaha. Wanajeshi, hamna askari huko. Ulikuwa mwanajeshi. Sijui mna kama ni visu vinaingia kama cha kwa hiyo wakati wa kupigana tunaenda sasa. Ndio maana unakuta wengine wakati wa kuomba tunasheke, tunabadilika na sura. Jikebusa. Kwa hiyo kama ni simba, ni kerubi, ni nani, twende nasikibosha. Twende kwa sababu yetu umefanyaje? Huku juu amekuvika. Amen. Kwa hiyo kama ni wakati wa upanga, unaona mikono inaenda tu inajipeleka. Roho Mtakatifu mwenyewe anafanyaje? Anaenda. Amen. Nilikuwa ninashangaa sana kabla ya kufunga ndoa, yule ndugu yangu mwingine alikuwa anaweka kilaptop hapo, afu anafanya kanaipiga mziki, naenda chumbani namkuta. Na wewe mazoezi. Sujivike silaha alafu uingie kazini uone kama utafanya mazoezi. Jivike silaha, muite Roho Mungu uone. Uone. Mpaka watakuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoteza muda unafanya hivi, unacheza cheza hivi kwenye kompyuta. Anafanya mazoezi. Sasa mimi siendi gym. Gym. Kitaka kwenda gym natafuta wanajeshi, njooni twende gym la Yohana. Tunalienda vizuri. Amen.
Ukiona ninakuboa, ujue aliyeko ndani yako hapendi haya maneno. Ukiona unakasirika, ujue kuna kitu kinasema anafundisha nini huyo, na mimi nafundisha zaidi. Amen. Baada ya kuwa umejivika silaha, sasa ingia kazini sasa na Yeremia 1:10. Piga, vunja, haribu, angamiza. Amina. Kila chochote kilicho kinyume na Mungu juu ya maisha yako. Sawa? Umeona hizo hatua? Mpaka tumefikia hatua sasa za kukamata, za kuanza kupigana, tumeenda mbali zaidi. Si ndivyo eti eh? Eh? Vunja, piga, angamiza. Ukimaliza hapo, ita moto wa Mungu uteketeze. Baada ya hapo ita moto. Ukienda nyumbani fanya mazoezi haya. Ukienda nyumbani omba, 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 usikome, usiache. Amen. Ita moto wa Mungu uteketeze. Teketeza kila mapando yote, teketeza mabaya yote, teketeza chote ulichokuwa umekivunja, umekiharibu, kwa sababu roho nyingine, vitu vingine ukivunja ukiacha vinachipuka, si ndivyo eti eh? Teketeza. Na baada ya hapo achilia damu ya Yesu na fupisha tu. Mshukuru Mungu, kataa visasi. Ninafupisha, ila ukitaka dondoo zaidi naomba unione ili nikusaidie. Lakini hiki nilichokupa utaweza kuomba. Amen. Urieli na nani? Rafaeli, sawa? Zile ni nini? Sala. Bwana Yesu asifiwe. Zile ni sala, sawa? Kwa hiyo haya niliyokupa, kama uko vizuri na unafuatiza vizuri, utaomba ndani ya lisali moja. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mmeshindwa kuomba hata lisaa. Lakini zile sala nasikia kuna watu wanaomba dakika 6, si ndivyo eti eh? Rafaeli, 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 ba, wamemaliza. Ina maana wanamkumbusha ni kazi yake Rafaeli kutuhudumia. Amen. Si ndivyo? Lakini haya ni maombi, unajimimina kwa nani? Unakamata falme, unakamata vinavyokuzinga na kukuvuruga. Amen. Amen. Katika maombi haya yote niliyokuelekeza, tafadhali chonde. Roho Mungu ananiambia hapa, uombe kwa jina la nani?